Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu huko. Hapa nitakujuza kwa uchache kile ambacho au matokeo kile ambacho kimeweza kujiri katika matazamio ya kuweza kuleta amani kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ambavyo vinaendelea kushika kasi, vita ambavyo inaonekana mataifa ya Umoja wa Ulaya wao hawataki amani hiyo iweze kutawala, na hii yote ni kwa sababu ya kuogopa hasara ambayo tayari inaonekana waliweza kuipata kuanzia awali. Na nikwambie, mji mkuu Saudi Arabia ambao utakuwa mwenyeji wa mazungumzo ya ngazi ya juu kati ya Urusi na Marekani siku ya Jumanne baada ya muda wa miaka kadhaa katika mazungumzo, wajumbe kutoka Urusi na Marekani watakutana mjini Riyadh kujadili majadiliano na matarajio ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine na njia za kuvunja mkwamo katika uhusiano wa pande mbili. Kwa kuzingatia agizo la Rais wa Urusi Vladimir Putin, waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov na msaidizi wa Kremlin Yuri Ushakov wataiwakilisha nchi katika mazungumzo hayo. Kwa mujibu wa CNN, ujumbe wa Marekani utakuwa na mshauri wa usalama wa taifa wa Rais Donald Trump Mike Waltz, waziri wa mambo ya nje Marco Rubio na mjumbe maalum wa Mashariki ya Kati Steve Witkoff. Kwa mujibu wa msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, maandalizi ya mkutano kati ya viongozi wa Urusi na Marekani yatakuwa mojawapo ya mambo yatakayoangaziwa. Mkutano huo umevutia hisia kubwa katika vyombo vya habari na hivyo kuzua mijadala ya mapendekezo ambayo vyama vinaweza kutoa. Ripoti za mazungumzo ya ana kwa ana kati ya Urusi na Marekani zinahisi kwamba glasi ya maji jangwani, kwa sababu utawala uliopita wa Marekani ulifanya uhusiano kuwa kavu. Ni mapema sana kuteka hitimisho kuhusu jinsi yaliyomo katika uhusiano wa Moscow Washington yatabadilika. Hata hivyo, ishara zaidi na zaidi zinajitokeza kwamba Marekani imeamua kwa dhati kufikiria upya mkakati wake ulioshindwa wa Urusi. Majaribio ya kujitenga na kupuuza tu Moscow imebadilishwa na utambuzi kwamba ni bora kuwasiliana. Mazungumzo ya simu kati ya Rais Vladimir Putin wa Russia na Rais Donald Trump wa Marekani yalifanyika Februari 12. Wakuu hao wa nchi walikubaliana kuwa uhusiano wa pande mbili ulipata uharibifu mkubwa wakati wa urais wa Joe Biden. Vile vile, nchi za Umoja wa Ulaya ambazo kwa sasa zipo kwenye muhaho, kama sio muhaho, tunasema zipo katika hali ya kuwa matumbo joto, na hii yote ni kwa sababu ya Donald Trump kuonekana anakwenda kufanya mazungumzo na Rais wa Urusi Vladimir Putin bila kushirikisha mataifa ya Umoja wa Ulaya, ambayo kwa ujumla mataifa haya ndiyo yanashikilia mali nyingi za Urusi ambazo zimegandishwa, mali ambazo zipo zimewekewa vikwazo, mali ambazo zina thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 500, ambapo wao ndio wanazishikilia, mali ambazo mwaka jana, mwaka juzi walitamani sana mali hizo, ile faida inayopatikana kwenye mali hizo itumike kusapoti jeshi la Urusi, lakini pia wakitoa maelezo kwamba wanataka mali zilizogandishwa za taifa la Urusi zitumike kuendeleza taifa la Ukraine ambalo Urusi anatuhumiwa kuliharibu. Sasa nikwambie, washiriki katika mkutano wa umoja huo wa Ulaya mjini Paris wamethibitisha kwamba Ukraine inastahili amani kupitia nguvu. Rais wa tume ya Umoja wa Ulaya mwanamama Ursula von der Leyen anasema, leo huko Paris tulithibitisha tena kwamba Ukraine inastahili amani kupitia nguvu, amani inayoheshimu uhuru wake, mamlaka yake, uadilifu wa eneo, yenye dhamana thabiti za usalama, ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X. Kulingana na von der Leyen, Ulaya inabeba sehemu yake kamili ya usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine. Wakati huo huo, tunahitaji kuongezeka kwa ulinzi barani Ulaya, mkuu wa tume ya Ulaya aliongeza. Nchi 8 za Ulaya zilifanya mkutano usio rasmi kuhusu Ukraine mjini Paris katika mpango wa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Mkutano huo pia ulihusisha wakuu wa Baraza la Ulaya, Tume ya Ulaya na NATO. Maswali yamebaki, kama Umoja wa Ulaya walikuwa wanataka amani, kwa nini katika mazungumzo yao waliyofanya kuanzia mwanzo wa vita hivi hawakufanikiwa kuleta amani hiyo? Lakini kwa sasa Donald Trump imeonekana ameamka na anaelekea kufanikiwa. Vita imeibuka kwa upande wake. Tuachane na hayo. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wameweka wazi katika mkutano mjini Paris kwamba wako tayari kuongoza katika kutoa dhamana ya usalama kwa Ukraine. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte anasema, tayari na nia. Hiyo ni maoni yangu kutoka kwenye mkutano wa leo huko Paris. Ulaya iko tayari na iko tayari kupiga hatua, kuongoza katika kutoa dhamana za usalama kwa Ukraine. Tayari na tayari kuwekeza mengi zaidi katika usalama wetu. Maelezo yatahitaji kuamuliwa, lakini dhamira ni wazi. Nchi 8 za Ulaya zilifanya mkutano usio rasmi kuhusu Ukraine mjini Paris katika mpango wa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Mkutano huo pia ulihusisha wakuu wa Baraza la Ulaya, Tume ya Ulaya na NATO. Vile vile, Uwekaji wowote wa wanajeshi wa Umoja wa Ulaya nchini Ukraine unapaswa kuungwa mkono na dhamana ya Marekani, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer anasema kufuatia mkutano usio rasmi kuhusu Ukraine mjini Paris. Niko tayari kufikiria kuweka vikosi vya Uingereza chini pamoja na vingine ikiwa kuna makubaliano ya amani ya kudumu, lakini lazima kuwe na kizuizi cha nyuma cha Amerika kwa sababu dhamana ya usalama ya Amerika ndio njia pekee ya kuizuia Urusi kushambulia tena Ukraine. Kwa hivyo nitaenda Washington wiki ijayo kukutana na Rais Trump na kujadili kile tunachokiona kuwa mambo muhimu ya amani ya kudumu. Starmer alisema alizungumza na Volodymyr Zelensky siku ya Ijumaa na atafanya hivyo tena katika siku zijazo. Akijibu maswali kutoka kwa wanahabari, Starmer alikariri kuwa usalama wa Ukraine hauwezi kuhakikishwa bila ahadi ya Marekani. Alisema dhamana za usalama lazima ziwe sehemu ya kifurushi kinachoungwa mkono na Marekani, kwa sababu sivyo, sidhani zitafanya kazi ipasavyo kama dhamana, kwa sababu hazitakuwa kizuizi madhubuti. Kulingana na Starmer, mijadala ipo kwenye hatua za awali kabisa na ni sawa kwamba Ulaya inaonyesha nia ya kuchukua hatua ili kuhakikisha usalama wake wa pamoja. Alisema hii ni wakati mmoja kwa kizazi kwa Ulaya kuchukua hatua kwa usalama wake. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile inaelezwa kwamba hakuna kikomo kwa kile Volodymyr Zelensky angeweza kufanya ili kusalia madarakani nchini Ukraine. Mwakilishi mkuu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia anasema, ni mnukuu, akitaka kusalia madarakani kwa gharama yoyote ile, yeye Zelensky yuko tayari kwa uchochezi wowote ili kuendeleza uhasama ambapo wananchi wake wanaendelea kufa. Hili linadhihirika katika chokochoko za hivi majuzi za serikali ya Kiev, kama vile shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye eneo la ulinzi la kiwanda cha nyuklia cha Chernobyl na mashambulizi ya makombora dhidi ya wakaguzi kwenye eneo la Zaporizhzhia. Azimio nambari 2202 la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ambalo liliidhinisha kifurushi cha hatua za utekelezaji wa makubaliano ya Minsk limevunjwa. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.